Mtu kunyamazia maovu ambayo inafanywa na mwenzake ni mbaya zaidi kuliko hiyo maovu inayofanywa na huyo bwana. Ikiwa unaona huna elimu ya kumfikishia huyu bwana, kuna imamu wa msikiti hapa, mletee habari hizi. Kuna ndugu yetu ambaye anaishi katika hali mbaya hapa nje, tunatakana tumfate. Usichelewe ndugu yangu. Ikiwa unaona imamu bado ana makazi mengi, bado washughuliki, watafute watu wenye hikma hapa msikitini. Kuna waswaliji wengi hapa, tumfuateni fulani ndugu yetu. Ndugu zangu, tusingoje mpaka mtu ameshaanguka amefariki, sasa ndio wewe unajitokeza. Wallahi, lauti ningelijua ningemwambia. Ndio unaona vijana wetu hapa wanakufa katika hali ya kusikitisha, vijana wetu na wazee wetu na madada zetu na mama zetu. Mtu anakufa na miraa imejaa ndani ya mdomo wake. Mtu anakufa huku ananuka bangi, alikuwa anavuta bangi, ile bangi ikailipua moyo wake. Mtu amekufa ndani ya baa ananuka pombe hasa. Mtu anakufa kwenye jukwaa la mziki. Mtu amekufa anafanya kazi ya ukahaba. Mtu amekufa katika biashara ya riba. Mtu anakufa huku anasikiza mziki. Ndugu zangu, tumefanya nini kuweza kuokoa maisha ya watu kama hawa? Tunanyamazia hivi hivi tu.